علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه وأسانا إليه وأحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اجعله فداء لهم من النار، اللهم اجعله فكاكا لهم من النار، وارحمهم واغفر لهم وارحمنا واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. اللهم نور قبورهم بنور الإيمان، اللهم نور قبورهم بنور القرآن، اللهم نور قبورهم بنور الإسلام. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم ولجميع المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Naam, baada ya Qur'ani na kama ilivyowasilishwa na mgeni wetu rasmi, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Sheikh wa mkoa wa Arusha na kadhi wa mkoa wa Arusha, Sheikh Shaban bin Juma Abdallah, anayemwakilisha Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuendelea na ratiba yetu, leo ilikuwa tuwe na kwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, lakini kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa taarifa, ni kwamba amefiliwa ni babake mzazi, na jina limehudhurishwa hapo la baba yake huyu marehemu ambaye amekwenda kwa ajili ya msiba huo. Lakini pia tunatambua uwepo wa RPC wa mkoa wa Shinyanga, pia tunatambua uwepo wa RTO wa mkoa wa Shinyanga. Lakini kabla tujaenda mbele, labda nikupe RPC neno moja ninachopenda kuzungumza katika hadhara hii, maana wewe mtu wa ulinzi, wewe tueleze labda kama tuko salama au tuanze kukimbia tuache kula wali basi tutakuwa.
Assalamu alaikum. Ninashukuru sana. Nachoweza kusema Shinyanga iko salama. Na usalama wa Shinyanga hauji hivi hivi, unatengenezwa. Kwa hiyo nishukuru kwa viongozi wote, nishukuru kwa waumini wote ambao tumejumuika pamoja hapa. Tunapata ushirikiano mkubwa sana. Mgeni, naomba nikujulishe tunapata ushirikiano mkubwa mkubwa sana. Kwa hiyo jeshi la polisi kuanzia askari na viongozi na maafisa wote tuko pamoja kwenye shughuli ya leo na tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao. Asante sana.
Na pia kabla tujaenda mbele, niliumwa sikio hapa muda kitambo na ndugu yangu Sheikh Balilusa kwamba baada ya shughuli hii ya hapa kumeandaliwa usafiri, naona basi kubwa lile limehudhuria, kwamba mgeni rasmi tutaongozana naye baada ya shughuli hii. Kuna mahala huko kunakwenda kuwekwa jiwe la msingi la msikiti kama nitakuwa nimekumbuka. Kwa hivyo inshallah tunaomba Waislamu tukimaliza shughuli ya hapa tuandamane na kiongozi wetu mkuu kwa ajili ya kwenda kwenye eneo hilo ambalo anakwenda kuweka jiwe la msingi la msikiti, nyumba ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo ndani yake kunafanywa upatanishi baina yetu na aliyetuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa sote tukimaliza tuingie kwenye magari kwa ajili ya kuelekea huko tukiongozwa na mgeni wetu rasmi, lakini pia tukiwa na viongozi wetu wa usalama inshallah. Nimekumbushwa jambo la pili. Tukitoka kwenye ufunguzi, kwenye kuwekwa jiwe la msingi, pia tutakwenda moja kwa moja hadi makaburi ya Nguzo Nane, mahala tulipomlaza mzee wetu Mufti wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Issa bin Shaaban Simba, Kwa ajili ya kwenda kumwombea Mungu, kwanza kumzuru, maana jambo la kuwazuru waliokufa ni amri ya dini, tunatakiwa tuwazuru. Bila shaka watu wa Shinyanga, lakini na wageni, mashehe wa mikoa, wa wilaya na wageni mbalimbali waliokuja kutoka nje ya mkoa wa Shinyanga, tufike pale kwa ajili ya kumzuru mzee wetu, na vile vile kiongozi wetu mkuu anayemwakilisha Mufti ataongoza zoezi zima la pale kwa ajili ya kumwombea dua mzee wetu. Hiyo itakuwa ratiba ya leo muda baada ya hapa inshallah. Sasa niendelee na ratiba yetu kwa dakika chache hivi, nikuombeni wanatarika kutoka Singida, mkoani Singida. Nyinyi mlikuwa vipenzi vya marehemu Mufti, aliwapenda akiwa katika uhai wake, na naamini bado anawapendeni huko aliko, kwa sababu yeye alikuwa mwenzenu mtu wa tarika. Kwa hivyo kwa dakika mbili tatu, basi inshallah tupate walau hawajafika, basi waliopo watuongoze, waliopo. Muhimu ni tarika.
Madad ya Jailani, madad ya Jailani.